Months after President William Ruto assured residents of Nairobi that the national government will collaborate with the county government to rehabilitate county roads, several roads that had been stalled are now ongoing. Governor Johnson Sakaja has assured their residents that their road network upgrades will be completed within the next few weeks. The county is undertaking its biggest road facelift in years, with more than 20 projects spread across estates and business hubs from industrial area and Embakasi to Dagoretti, Parklands and Lang'ata. The rollout is a partnership with the national government, and once completed, the projects will deliver over 50 kilometers of roads.
Hii barabara imetusumbua kama miaka 3, miaka 4 iliyopita. Na wakati barabara contractor anakuja anatengeneza kama anawekelea lami kama ndabu chapati. Atengenezangi kwa ile mililita inafaa kuwekwa kwa lami. Unapata nazo drainage hazitengenezwi poa, hazitolewi takataka kila wakati. Ndio unapata barabara inaharibika after 1 year sababu ya kutengeneza barabara, na wale wanatengeneza ndio inakuwa haiwezi dumu kwa muda mrefu. Sasa tulikuwa tunaomba kama mwenye anakuja kutengeneza, hata kama public participation itakuwa wao wanapatiwa ruhusa ya kuangalia venye lami inawekwa, ndio tusiwe tuna disturbiwa wakati tunafanya biashara zetu.
Hii barabara ilikuwa mbaya sana, na saa hii tunashukuru, matope itaisha, vumbi itaisha na tutaendelea na maisha.
Teachers in Isiolo have joined colleagues across the country in demanding